Karibu Teachkrest, mimi nahodha wako Bi Kerubo. Tunataka tuangalie muundo wa tamthilia, na tunajua kwamba kazi zote za fasihi huwa na mwanzo, kuna mwili, alafu kisha kuna hitimisho. Vile vile katika kazi ya tamthilia huwa tunapata kuna mwanzo na kuna ule mwili ambao umejengwa kwa vipengele ambavyo tunaenda kuviangalia sasa vinavyojikita katika mgogoro, na mwishowe kuna hitimisho ambapo mwandishi hutupa suluhisho ama, na kisha pia anaweza kutuacha katika hali ya taharuki. Ikumbuke kwamba tamthilia huundwa kwa matendo na pia kuna maonyesho. Kama unavyoona hapa, hii ni tamthilia ya Bembea ya Maisha ya Timothy Arege. Unaona kwamba kuna sehemu. Sehemu hizi ndizo huitwa matendo. Hivyo unapata kwamba ni sehemu, ni vijisehemu vikuu katika tamthilia kwa ajili ya kumpumzisha yule msomaji. Hivyo unapata we have the acts and scenes. Haya, ukienda katika maonyesho ndipo kuna scenes. Unapata kwamba kila tendo huwa na onyesho lake. Kwa mfano katika sehemu ya kwanza ya Bembea ya Maisha kuna onyesho la kwanza, na onyesho la kwanza linatudokezea wahusika tofauti wakiwa mahali tofauti. Kwa mfano lina onyesho la kwanza katika sehemu ya kwanza ni nyumbani na ni wakati wa alasiri. Tunaona kuna maongezi baina ya Sara na Yona. Haya, onyesho la pili katika sehemu hiyo ya kwanza ni kuhusu Dina na Kiwa. Alafu onyesho la tatu kuna Dina na Sara. Hivyo tunaweza sema kwamba onyesho huwa ni kisehemu cha tendo kinachotofautisha mahali, wakati na hata pia wahusika. Hivyo unapata kwamba kimsingi onyesho hutumika kutenganisha mandhari tofauti. Kumbuka kwamba kazi ya tamthilia lazima ionyeshe mpito wa wakati. Na ndiposa pawe na maonyesho ndani ya zile sehemu au matendo. Wakati mwingine unaweza kuwa tu na maonyesho bila sehemu, kutegemea mtindo ambao yule mwandishi ataamua kutumia. Na ikumbuke kwamba mwandishi analazimika kuvunja au kufululiza matendo na maonyesho ili apeleke hadhira yake mbele na nyuma au hapa na pale ili kumjuza msomaji kuhusu mandhari fulani. Na hivyo basi huchukua muda mfupi japo matukio ni ya muda mrefu, ndiposa anafululiza kazi yake katika matendo na maonyesho. Na tunaona kwamba lazima aonyeshe mpito wa wakati na sio kwa wakati mmoja. Labda pazia inafungwa kisha sauti inaweza sema kutoka kule nyuma, labda siku chache baadaye, alafu unaona labda kuna mwangaza kuonyesha kwamba ni siku nyingine. Naam, kama tunavyosema kwamba mgogoro ndio msingi wa muundo wa tamthilia, lazima tuelewe kwamba mgogoro ni nini. Mgogoro ni ule mkinzano au mvutano unaojitokeza katika kazi ile yoyote ya kubuni. Na katika tamthilia, mgogoro hujenga tendo la kidrama. Na migogoro ni aina nyingi. Unaweza kuwa ni mgogoro wa kibinafsi, labda mtu utaona anajiuliza ikiwa alifanya mema au la. Kwa mfano ukisoma Natala, ukisoma Pango, Ngwese anajiuliza ikiwa alifanya kosa kuwafukuza akina Sota na Suta kutoka kisimani. Pia unaweza kuwa ni mgogoro wa kifamilia ambapo watu wanakinzana, labda ni wanandoa ama wazazi na watoto, watoto na watoto wenzao.
Labda unamnuna na hamuelewani kuhusu jambo fulani. Huo pia unaweza kuwa ni mgogoro. Kwa mfano katika Pango unapata kwamba kuna mgogoro baina ya Ngwese na Katango, Katango na Seki, Sakina na Ngwese, Seki na mkewe. Na hili huunda mgogoro baina ya watu. Pia kuna mgogoro wa kisiasa, na mgogoro wa kisiasa huhusu tu mambo yanayohusu siasa na uongozi. Kwa mfano katika tamthilia ya Pango tunaona kwamba kuna mgogoro baina ya wazee na vijana, nani atakayepewa uongozi. Na wazee tunaowaona ni kina Ngwese, Seki, Babu, Ngoi na Malebo. Ilhali vijana ambao walikuwa kwa mrengo tofauti ni kama vile Katango, Suta, Sota, Kibwana na Kikupa. Unapata kwamba watu wana mielekeo tofauti ya kijamii na kuhusiana siasa. Kuna watu labda wanampendelea kiongozi fulani, wanapenda manifesto yake na wewe hupendi, na ni sawa, haimaanishi kwamba tuje tuanze kupigana. Kumbuka yale yaliyotendeka mwaka 2007 kutokana na mgogoro wa kisiasa kwamba mnaanza kumchapa mwenzio, si vyema. Hivyo tunaona kwamba people have different political affiliations and they have a right to. Hivyo basi kutakuwa na mvutano wa hapa na pale. Kumbuka labda kuna watu hata sasa hivi unapata kwamba kuna wale wanaosema Ruto anafanya kazi na kuna wengine wanaokinzana wanaungana naye kinara wa upinzani, tuseme Raila, wakisema kwamba twataka hivi, mambo hayafanyiki vizuri, hajaweza kutimiza yale aliyosema, na hivyo kuna mvutano, na utapata watu wengi haswa wanaume wanapenda kupiga gumzo kuhusu masuala ya kisiasa kwa sababu kuna mwanafalsafa mmoja, nadhani ni Plato, anasema kwamba asiyejihusisha na siasa ni mjinga. Kwa nini? Kwa sababu masuala mengi huhusu siasa. Ikiwa unataka barabara, lazima uwe na kiongozi ambaye anaweza kutengeneza barabara, anaweza kwenda kuongea kwa niaba yako na kusema kwamba kwetu tunahitaji barabara, tunahitaji maji safi, tunahitaji matibabu, tunahitaji kitu fulani. Haya, na tukienda aina nyingine ya mgogoro, huwa ni mgogoro wa kiuchumi. Mambo ya kiuchumi siku zote yapo. Kwa sababu wengine huweza kuwa na katika mrengo ule wa kimaksi, wengine kisoshalisti, wanaamini kwamba ujamaa ndio roho ya nchi yao. Hivyo tunapata kwamba kwa mfano katika Pango kuna mtu anayeuliza siku hizi hawanywi chai kwa viti. Ama je, kuna wengine ambao unapata kwamba ni wameingiwa na tamaa hivyo kwamba anataka kujinufaisha, kila kitu anataka kujinufaisha yeye mwenyewe, capitalist. Na unaona haya ni masuala ya kiuchumi yanayohusu pesa. Pesa hii hizi je, zina pokezana kutoka mtu mmoja kwenda mwingine? Je, kuna maendeleo ya kiuchumi? Unaweza uza bidhaa zako kwa hela ngapi? Haya mambo ni ya kiuchumi. Haya, pia kuna mgogoro wa kijamii na huu huweza kuhusu matabaka mbalimbali, labda watu wa tabaka la chini na la juu, huweza kuhusu mambo ya dini. Labda kuna wale ambao wanaonelea si lazima niwe katika dini fulani, wengine wanaona lazima. Kuna mambo hata kuhusu utamaduni wa kijamii, labda kuna kule kutahiri, kuna watu ambao wana ubabe dume wanaamini kwamba labda mwanaume ndiye anafaa kurithi, fulani anafaa afanye kazi fulani kwa sababu ni wa jinsia fulani. Lakini hivi sasa tunaona kwamba kuna mkinzano, kuna watu hata wamekengeuka, hivyo kwamba hata msichana anaweza kusoma eh. Na haya ni baadhi ya mambo yanayozungumziwa na kujenga mgogoro, kutegemea mwandishi alikuwa na dhamira gani na anatumai kupasha ujumbe upi. Katika sehemu ya utangulizi, hapo ndipo tunapata habari za kimsingi zinazojenga kiini cha mgogoro na huchukua sehemu tatu za mwanzo. Tunawasilishwa wahusika ni nani, wanahusiana vipi, wapo wapi, mandhari yenyewe na kadhalika. Tunaona ule mwanzo hutupa habari hizo za kimsingi na hunuia kutia hamu katika wasomaji na pia watazamaji kuhusu mchezo wenyewe. Na tofauti na riwaya, tamthilia haikawizi kiini chake, inakieleza papo kwa hapo kwa kutumia angalau kurasa tatu za mwanzo. Ukienda katika mwili, hapa sasa unapata kwamba kuna kujenga ule mgogoro, complication or rising action. Nyingi hutumia huenda kwa kasi eh. Kauli fupi hutumiwa, kuna maongezi marefu na pia mtuo. Basi tunaona kwamba kuna matatizo na mivutano iliyopo baina ya wahusika mbalimbali ambayo hukuzwa katika ujenzi wa mgogoro. Na ikumbuke kwamba ujenzi wa mgogoro mzuri ni lazima kwamba pawe na mgeuko wa kinzani ili kuunda ploti upya. Inakaa ni kana kwamba unataka kuunda ploti upya, isiyo kwamba mambo yanatiririka hadi kwamba msomaji au yule mtazamaji anaweza kung'amua ni nini kitakachotendeka wakati ujao. Kumbuka kwamba kuna wakati unapata labda kazi kama uangalia drama kama ya Citizen, kuna pale kuna Maria ilikuwa, kuna pia Beki. Unapata kwamba tunatarajia kitu fulani kitendeke, kisha mwandishi washa ambao nadhani ni Lulu Hassan na Rashid Abdalla, unapata kwamba wanaanza tena upya hivyo kwamba kuna ule mgeuko wa mambo haya. Na katika kujenga matatizo na mivutano hii, unapata kwamba ploti inazidi kusonga mbele, unaweza kuzungumzia masuala mengi ili pawe na maudhui yaliyokomaa. Unaweza kuwasawiri wale wahusika kikamilifu. Na hili hutupeleka katika kilele, yani climax. Na hapa unapata kwamba sasa mambo yamezidi kile pale crisis. Unapata kwamba moja ya kani kinzani husawiriwa kuwa na nguvu zinazochangia ushindi mwishowe. Hivyo basi unapata kwamba unaweza ona kwamba kuna mtu fulani anapelekea kuwa na nguvu zaidi, labda mrengo, watu ambao ni wa mrengo fulani wanaelekea kushinda, na hivyo basi kutokana na kule kusawiriwa kwao unaweza kutabiri mwishowe nani atakuwa mshindi, ili isije ikawa ushindi pale mwisho ama suluhisho linakuwa ni kiajali. La hasha, nafaa kwamba liwe ni kutokana na tukio ambalo limetendeka tayari. Katika pia ule mwili unaanza sasa kuteremka, falling action, unafanya mpomoko. Na katika mpomoko pia huitwa denouement. Ikiwa ni tanzia, utaanza kuona kwamba kuna kuachiliwa kwa kani ya uovu. Ikiwa ni futuhi, utaona kwamba mwandishi hujaribu kupomoa ile migogoro, inaanza kutatuliwa, anaenda mbele akirudi nyuma.
Hivi kwamba isiwe kazi yake inaisha twa mara moja. Anajaribu kubomoa tui. Unaona kwamba ameanza kujenga vitushi ili kuchelewesha ule mpomoko usiwe ni wa ghafla tu, na hapo anaweza kututia katika hali ya taharuki. Kumbuka tulipokuwa katika kilele, tuliona kwamba kuna kinzani moja ambayo inaelekea kwamba inaelekea kushinda, lakini katika mpomoko hutaki kuonyesha kwamba hao ndio watashinda mara moja. Hivyo basi unaanza kukawiza ule mpomoko kwa kuweka vijisehemu vidogo vidogo. Alafu tunaona kwamba katika hitimisho kuna uvumbuzi ambapo migogoro iliyokuwa pale inaanza kutatuliwa na mwandishi husuka kazi yake hivyo kwamba msuko huvumbuliwa na kupata suluhisho kwa mgogoro uliokuwepo. Mgogoro mkuu umeanza kutatuliwa, na ikiwa umetatuliwa basi mchezo unafikia kikomo na tamthilia itakuwa imetamatika. Na hapa tunapata kwamba huenda tukaachwa katika hali ya taharuki kutokana na ule vile vitushi ambavyo viliweza kukuzwa katika haja ya kuchelewesha mpomoko. Huenda tukaachwa katika hali ya taharuki. Na katika kuhitimisha tamthilia, ikiwa ilikuwa ni tamthilia ya tanzia ambapo kuna mauko, tunaona kwamba mhusika mkuu ama mhusika nguli hufa licha ya kwamba ameweza kupigana vita. Na katika futui tunaona kwamba kuna suluhisho la ule mgogoro uliokuwepo. Huu ndio muundo wa tamthilia. Hivyo tunaona ukitumia sheria na vipengele vya vilivyokuwa hapo pale kale, tunapata kwamba kutokana na jadi hizo kuna sehemu tano ambazo tumeweza kuona kwamba kuna kujenga mgogoro, kuna mwanzo ambapo kuna habari za kimsingi kuhusu mgogoro fulani, kisha pamezuka kule ujenzi wa mgogoro wenyewe, alafu kumekuwa na mgeuko wa kinzani ambapo tunajua mgeuko ni tendo fulani linaelekea upande mmoja kisha linageuka na kuelekea upande mwingine. Na unapata pale tukaweza kusema kwamba baada ya hapo kuna sehemu ambayo kuna kilele, na kilele pia ni upeo. Hapa tunaweza kupata matarajio, unatosheleza matarajio na kuyageuza kwa msisitizo. Haya, kisha kuna sehemu ya nne ambapo sasa kuna mpomoko, alafu kuna sehemu ya mwisho ama hitimisho ambapo tunapata suluhisho la mgogoro ule. Hivyo ulikuwa unapata kutokana na sehemu hizo tano, mara nyingi kazi ya tamthilia ilikuwa inagawika katika matendo au sehemu tano. Na sio lazima sasa. Sababu gani? Unapata nyingi za tamthilia wana sehemu nne tu, lakini bado tunaona kwamba kuna ule mwanzo, mwisho na mwili kudhihirika. Na unapata kwamba ukitumia watu kama Shakespeare, ungetazama kazi zao. Katika mwanzo ulikuwa unaandikwa katika kurasa za kwanza mbili, na ulikuwa unadokeza wahusika, mandhari, tukio lenyewe kwa hali isiyo wazi zaidi, unaona, ili pawe na hamu ya msomaji au mtazamaji kujua zaidi. Na hivyo lazima uwe mbunifu katika utangulizi wako, la sivyo utaweza kumpoteza yule Ile hadhira yako utaweza kupoteza nadharia yao. Haya, kisha na hapo unaweza kutumia labda kuficha mambo ili wakuje kuyashtukia baadaye. Wakati mwingine unaweza amua kuwapa surprise eh. Haya, pia tunaona kwamba katika sehemu ya pili ambayo ni mwili, unapata kwamba katika ujenzi wa kweli kinzani ulikuwa unafanyika angalau kati ya tendo la pili hadi la tatu. Alafu kisha kuna ule mgeuko unaweza kujengwa pale, unaweza tumia kando, unaweza tumia uzungumzi nafsia na mbinu zingine. Na mara nyingi ulikuwa unakaa katika tendo la tatu. Na katika upeo ulikuwa unajitokeza katika katikati, kwa sababu kumbuka kwamba ukichora ile graph unaona kwamba katikati ndipo upeo upo, na hivyo ungepata kwamba kazi yenyewe ingeweza kutukia baina ya tendo la tatu hadi la nne. Alafu katika tendo la nne hadi la tano hivi unapata kwamba kuna ule mpomoko, alafu mwisho unapata kuna mpomoko unaotendeka katika tendo la tano, ama uweze kufanyika labda hata kwa tendo la nne ikiwa una matendo manne tu, lakini uwe pale mwisho. Na tukiangalia tuseme kwa kutumia pango, tunaona kwamba tunaambiwa muundo ni kupangwa kwa viungo vya vitu kwa pamoja kwa kusudi la kujenga vitu hivi viwe na muungano. Mfano katika Pango ambayo imeandikwa na K wa Mithila, tunaona kwamba sehemu ya kwanza inaonyesha la kwanza ambalo ni karibu na pango. Onyesho la pili linafanyika njiani na wahusika tunaona ni Katango na Ngwese wanaobishana kuhusu kinyang'anyiro. Ukiangalia onyesho la tatu linatendeka kwao Katango, na hapa ni mama kuchambua na nafaka. Onyesho la nne tunaona kwamba linatendeka pale hotelini. Onyesho la tano linatendeka njiani na wahusika wakuu ni Katango na Kibwana. Hapa tunapata kielelezo cha taabu. Kuna yale matayarisho, tunatayarishwa nini kitakachotokea. Haya, ukiangalia sehemu ya pili imegawanyika katika maonyesho matatu, ambapo onyesho la kwanza linatendeka mahali wazi karibu na pango na kuna mgongano kuhusu hadaa ama, na tunaona kwamba mwendo ni wa kasi pale. Pia kuna onyesho la pili ambalo linatendeka nyumbani kwa Ngwese. Onyesho la tatu linatendeka kwa Katango. Sehemu ya tatu tunaona kwamba kuna onyesho la kwanza ambalo linatendeka karibu na pango tena. Onyesho la pili linatendeka nyumbani kwa babu. Onyesho la tatu linatendeka mbele ya pango ambapo kuna watoto wanaocheza cheza, na onyesho la nne linatendeka pangoni. Na hivi tunaweza ona kwamba upeo ulikuwa ni pale ambapo Ngwese ameweza kushinda na mpomoko ikawa ni Katango kushinda uchaguzi. Na hivyo anapoteza ile ari. Kisha tunaona maudhui yakijitokeza kama vile usaliti. Na lugha inayotumiwa hapa huwa ni ya moja kwa moja, japo wakati mwingine lugha ya kimafumbo huweza kutumika. Pia msuko huenda ukawa ni sahili ama changamano. Wakati mwingi msuko changamano hutumiwa ili kupevusha akili. Bembea ya Maisha ya Timothy Arege kuna sehemu nne, na sehemu ya kwanza na ya nne ya mwisho zimegawika katika maonyesho matatu, ilhali sehemu ya pili na ya tatu zimegawanyika katika Sehemu nne. Pia Mstahiki Meya ina sehemu ya kwanza iliyo na onyesho la kwanza linalotendeka hospitalini, onyesho la pili linalotendeka kwa meya siku ya pili, alafu onyesho la tatu linatendeka ofisi ya meya tena. Sehemu ya pili inatendeka baada ya mwezi mmoja. Onyesho la kwanza linafanyika ofisini kwa meya, onyesho la pili ofisini kwa Siki ambaye ni daktari. Onyesho la tatu ni ofisi ya meya na wakati wenyewe ni mchana. Onyesho la nne linatudokezea kwamba linatendwa kule kwa diwani watatu. Ukiangalia sehemu ya tatu unaona kwamba onyesho la kwanza linatendeka ofisini kwa meya, onyesho la pili linatendeka ofisini meya tena. Onyesho la tatu linafanyika nyumbani. Na sehemu ya nne tunaona kwamba linatendeka ofisini kwa meya na onyesho la pili pia linatendeka ofisini kwa meya. Hivyo unaona kwamba kazi hizi za kuandika tamthilia ni kwamba pawe na sehemu na kisha maonyesho. Na maonyesho haya hutuonyesha ama hutumika kutudokezea tofauti za mandhari kiwakati na kijiografia. Umeweza kujua kwamba mgogoro ndio msingi wa muundo wa tamthilia. Hadi wakati mwingine, kwa heri, nakupenda.